Dogo.
Yangu kwanza.
Sikupei.
Atunipe simu yangu.
Sikupei simu.
Ati nini? Hebu leta simu yangu.
Nitakuwekelea mama.
Guy, mi bro, unaniita mama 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 nani?
Mama, nitakuwekelea.
Wewe ni mama yangu ama nini?
Mama, nishikie hapa. Kuja na huku wewe. Naweza kukuua wewe. Wewe ama nikuvunja vunje.
Sasa unanivunja vunjia nini? Ushaambiwa kitu na hata hujui.
Nikuvunja vunje mama. Sasa mbona miaka hiyo yote inakuwa zero?
Nakujua, nakujua saa ngapi?
Unanijua wewe mama? Mama, unanijua wewe vizuri?
Mimi sikujui.
Unijui?
Mm.
Jama bwana yake kumsingizia amelala mtoto mdogo
Ndio.
kama rape case, ndio akaenda Kamiti.
Ndio.
Hey, Jesu.
Mi maisha imekuwa mama.
How did you find out? Uli find out lini? Aje?
Huyu mke ni malaya mama.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Sasa Mr. Simon, nikuulize, your wife juu ameenda hivi, ameenda wapi?
Hata sijui ameenda wapi. Juu mimi si unaona tumeachana kaenda. Sijajua ameenda wapi. Nimbi nimfikie lakini sioni kama nitamfikia. Sioni.
So what's your decision juu? Okay. Mi hizo message vile nimezisoma hakuna kitu nimeelewa. Nimesikia akisema anakulisha. What is not happening?
Kulingana na vile anaweza unasikia amesema ati ananilisha shida, anasema juu kuna bwana wako alikuwa na pesa na walikuwa kwa bash pale mbele.
Ebu ngoja, kuna kitu, ebu nipeleke tu polepole Mr. Simon. Bwana yake ni nani? Seven ndio bwana yake.
Mimi wacha nikupe story iko hivi. Mbeleni walikuwa na bwana yake. Mimi juu ya hapa na pale nilikuwa mimi akiwa kwa bash hao.
Stacy alikuwa na bwana, mkimeet na yeye and you know ako na bwana.
Alikuwa na bwana. Eh, mi najua. Hiyo ni story najua ya kwamba ako na bwana.
Alikuwa na bwana hiyo time ukimeet na yeye.
Alikuwa. Eh.
Okay, what happened to this? Ama alidivorce akaona unakaa vizuri ama?
Uelewi vizuri because wakati walikuwa kwa bash na bwana yake. Wakiwa kwa bash wakiwa na bwana yake, mimi nilikuwa nami pilika pilika za kwenda wapi? Uko za bash hiyo. Tukapatana na bwana yake alikuwa friend yangu. Anielewa?
So the husband used to be your friend.
Saa yes.
Ulikuwa unajua ako na bibi?
Nilikuwa naelewa. Najua hiyo mambo zote najua, lakini wife yake hakuwa ananijua vizuri. Wanielewa? Lakini mimi na bwana yake twajuana ni kifriend, kirafiki.
Okay. Okay.
Lakini wife yake ajui.
Okay, how comes? Okay, unyang'anye beshte yako bibi. Mbona unyang'anye beshte yako bibi?
Unajua kulienda. Unajua huwezi nyang'anya mtu bibi, si ndio? Ya kwamba vile unajua, mimi unajua sijui bibi yake vizuri. Mimi najua bwana yake. Sasa yeye wakiwa na yeye, unajua unaweza dhani ni girlfriend. Unaona? Wakiwa na yeye ama hiyo ni girlfriend yake, ama kama saa hii wewe uko na huyo uko na yeye na mimi niko na wangu, huwezi elewa.
But tumesema hapo mwanzo ya kwamba ulikuwa unajua ako na bibi. Does it mean alikuwa na bibi mwingine huyo bwana?
Ndi sikuwa najua bibi, ni bibi huyu exactly.
Oh, okay.
Mi mawazo yangu najua friend yangu ako na bibi.
Okay, but hukuwahi muona.
Mi sikuwa muona physically.
Okay, na as we talk, kuja nijibu, mbona uchukue bibi ya rafiki yako?
Sikuwa najua, unajua sikuwa najua kama ni bibi yake.
Okay, after finding out what was your step? Okay, ushajua.
Baada ya kugundua ni bibi yake, sasa yeye walikuwa kwa bash, wakaorganize bibi yake, wacha niko hii story ni ngumu. Ni ngumu.
Niambie tu, funguka.
Ngumu. Ni ngumu. Wacha nikuite my sister. Wacha nikwambie hii mambo ni ngumu. Huyu mke sijui nitamuita aje. Sijui naweza muita aje. Unajua tukiendelea hivi amekuja akajifanya mzuri, tukiwa huko akanifungia macho. Mimi sikuchukulia serious. Mtu akiwa huko kwa basi akufungia macho huwezi chukulia kitu serious, ndio? Na mimi nikaondoka. Pale kwa waiter. No, pale waiter ule alikuwa na serve. Tulilipa na M-Pesa kila mtu. Mimi nikalipa na M-Pesa. Yeye kumbe baada ya mimi kumjua kuelewana na yeye akaniambia alipata namba yangu kwa fulani. Akapewa namba yangu. Sasa nikamuuliza ni nani kwa simu, akaniambia nimekupatia huko kwa basi ndio huko ndio nikuonea hivi na hivi na namba yangu nilipewa na fulani. Sasa nikamwambia sawa, tukaazana hapo. Story ikakuja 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 kugundua Sasa ndio maana ukaconfirm ya baadaye. Baadaye tumekuwa tukiendelea naye, tukachukuana. Sasa tuko na miaka ngapi?
2.
2 na yeye. Na sijaona akiwa mbaya. Hapa mwisho mwaka hii tukiendelea hivi ndio unaona mambo inaenda kubadilika badilika.
Kubadilika, but bado hujanijibu. Bwana yake, okay, waliachana ama ilikuwa vipi? Alikuja akasema, "Okay, mimi I want to settle with Simon, wewe bwana kaa kando," ama bwana aliua?
Tulia. Tulia kidogo nikupe. Unaona sasa hivi tumeendelea. Sasa kwa huyo doa ndio nimekuja kuona message hizo. Ati sijui huyu, sijui Kamiti, sijui nini, zingizia. Kumbe walikuwa wamepanga na ule mwenye wale wa story. Akawekea bwana yake drug.
What?
Mungu, maisha ni mangumu. Acha tuachane na hizo story. Juu ni ngumu. Ni story ngumu sana. Mama kukueleza hii story imeniuma.
Unajua, okay, sijakata imekuuma, lakini mtu sema tu kweli. Kuna kitu okay, mimi ni Slulana, nataka tu kuelewa. Bwanake ako wapi?
Bwana yake saa hii tunaongelea, saa hii kulingana na hiyo vile wanasema sijui huyu ako prison.
Prison gani?
Kamiti.
Mbona aende prison? Kwani aliibia mtu?
Alizingiziwa hali ya kuwa na mtoto wa miaka 10 na chini ya miaka 18. Unacheza wewe. Unacheza kai. Ni ngumu maisha. Ni ngumu mama.
Na amekuwa prison for how long?
Mama, huyu mke. I wish ningejua. I wish inakuja baadaye.
You wish what? Si ongee tu.
Tuachane, ni mangumu. Nimepitia mangumu hii doa.
Ongea tu. Ni magani hiyo yenye?
Sikudhani.
Unajua mimi nimepatana na nyinyi mnakaa vizuri, mnafanya hadi watu wanatamani kwa kina ndoa. Kwani kuna shida?
Ndoa iko na mambo. Nasikia anasema hizi pesa zinapangiwa hivi, anazipanga huyu, kumbe hii mali anataka akapeleka huyu kwa Kamiti prison. Sasa naona ni kama mimi napangiwa hiyo maisha.
Ngoja. So Stacy alipangia jama bwana yake kumsingizia amelala mtoto mdogo
Ndio.
kama rape case, ndio akaenda Kamiti.
Ndio.
Hey, Jesu.
Mi maisha imekuwa mama.
How did you find out? Uli find out lini? Aje?
Huyu mke ni malaya mama. Sister, huyu mke ni malaya huyu.
Ulijua aje that bwanake alisingiziwa? Tuambie tu, ulijua aje?
Kulingana na hivyo behavior zake zimekuja, unajua vile walipangana, nimeongea na watu, nimesikia rumors tu, ni rumors nasikia. Mimi na unaignore, unajua kwa ndoa
Unajua rumors you can't say if it's the truth. Juu unaweza kuwa unamwekelea.
kama bwana yake ya kwanza ameenda Kamiti na huyu wa pili, unadhani mimi ni wa ngapi sasa? Si hata mimi hiyo story unasikia inapangiwa mimi.
Na after umejua, mbona uishi na huyu mtu mwenye anapeleka mabwana prison?
Wacha, unaona kijiji yote ile imetuzunguka hawezi kuwa wanakosea. Hawezi.
So it was all rumors.
Unajua mimi nilikuwa na focus na ndoa. Mawazo yangu ilikuwa ready kuwa married na oa. Nikuwe a bwana na wife material. Sasa unaignore, uwezi kwa ndoa usikizagi, ukitaka kufocus usikizagi mambo za.
Usikizangi, eh. Usikizangi.
Sasa nimekuja kugundua ni ukweli.
So okay. So you are the person they are planning kukuwekelea ndio.
Ndio.
Kwani uko na nini unanyang'anywa?
Hii mali wacha nikwambie. Unajua hali ya kiwango changu, focus yangu ni kuwa tuendelee mbele. Lakini unajua sikuwa nimejua kwamba unajua support ile ya wife alikuwa ananisupport, tunasapotiana, tunaenda, yani ikiwa chini ananiinua. Yes, ilikuwa hivyo. Lakini sijajua hii mipango yote nimekuja kugundua ni mimi nimepangiwa.
Ni wewe umepangiwa.
Na naomba tu advice, nani anaweza nisaidia? Niko depressed. Niko depressed.
You know this is a serious case 'cause okay, wewe so mtu akisikia rumors, sometimes rumors ni ukweli.
Nisaidieni. Zaweza kuwa ukweli.
Juu wewe ulikuwa unasikia watu wanasema alifanyia bwanake hivi na hivi, but because you are blinded with that love, that's why ungesema your wife anaweza kuwa amefanya hivi kitu, si ndio? Na wewe time yenye ulimuuliza my best friend alienda wapi, alikwambia aje?
Pardon?
Time yenye ulimuuliza, okay, bwana yako yule ni rafiki yangu, kwani mulifanya na nini, alienda wapi?
Alianza kunipeleka peleka hivi. Mi nikaachana. Unajua ukiuliza mtu akue ina high High tone, unajua wewe unafaa kurudi. Mi nikarudi chini nimsikize na hiyo story kwanza nikakata. Juu nilikuwa serious kwa ndoa. Mavurugano ya ndoa nilikuwa staki. Sasa mi nimekuja kuigundua baadaye too late ya kwamba ni kweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Hivyo. So what's your plan that ushajua ukweli that mtu mke mwenye mnaishi na yeye anakupangia jama, pia wewe uende Kamiti?
Unaona vile nitafanya? Mimi vile nitafanya, kwanza nitafuta namba zake zote na ni block. Kutoka hapo nijiite a meeting. Unajua kwanza ni lazima nijiite mimi mwenyewe nijipeleke mahali kabla sijapitia kiwango. Lakini wacha nikwambie niko depressed sasa hivi. Hata sijui mimi mawazo inaendaje. Mawazo inarukaruka saa hii.
Unaruka kwa nini?
Sikuamini. Mimi nilikuwa nimemtrust. Nilikuwa namtrust. Ya kwamba huyu kitendo kama hii huwezi tendewa. Unajua huwezi, mimi sikuwa naamini. I was transparent kwake. Nikitaka kwenda mpaka mahali namwambia nimefika mahali, lakini yale imenifuata ni hayo, niyo kitendo. Ni hayo. Hata sijui nitafanyaje. Mimi nasikia kichwa inaniuma. Sijui.
Sasa huyo rafiki yako, how can we help? Juu mtu kukusingizia na rape case, it's a serious case.
Hata sijui.
Ni kuonyeshana huyu mwanamke kazi ni kuchukua wanaume, kuwasingizia, kwenda prison.
Hata na
Okay, nimesikia bwanake mkisema mdema ni familia iko na mali ama nani ako na mali?
Ni familia yenye ni kama kulingana na source ni kama walitafuta wakaza akiwa na bwana yake. Hiyo mali ni kama wametafuta.
So yeye akaona tu wacha hii mali ibaki na mimi.
Nyumba za kifahari kama hizi wako nazo, wako nazo.
Wako na mali. Okay, ni sawa basi, and we are sorry hiyo kitu imekuhappenia, but wacha nikwambie, it's like we came to rescue you.
Sana.
Maybe hata hiyo kama kesi huko ndio alikuwa anaenda kukusingizia pia wewe.
Ni kama naona ni kama hivyo. Ni kama naona hiyo story inaonekana ni kama ukweli.
Okay, let's to assume your best friend anawatch akiwa huko prison, unaweza mwambia nini juu first of all you umebetray, kuongea tu kweli, kuchukua bibi yake. What can you tell that man? Maybe anakuwatch, just encourage him.
Ndoa si rahisi ukimbilie. Kwanza ufanya research, ukae, usikimbilie hivi hivi. Hata kama inaambia kwa bride, love is a bride, kwanza fanya research. Unaweza jikuta kwa mtego ambayo utawahi toka, ama kwa shimo utawahi toka.
Utawahi toka.
Utawahi toka. Ndoa ni ngumu. Nimekuja kugundua ndoa ni ngumu. Ni challenges kubwa, inakuwa na ni mafurugano hapa na pale, lakini twavumilia. Lakini kuvumilia kwingine unaona results.
Results.
Imeboromoka tu, imeboromoka hivyo tu.
Hivyo tu.
Nakwambia imeboromoka hivyo tu.
So utarudi nyumbani. Okay, what if the lady comes and apologize? Mnaweza reconcile na yeye?
Hata sijui nitakwambia aje. Maybe wacha nijiite kwanza, wacha nitulie kwanza, nichukue muda, nisikimbilie tena kusikiza.
Okay,
Nisijikute kwa hizo Kamiti.
Hizo Kamiti. Unampenda?
Ni kama amekata mapenzi yangu. Kulingana na hivyo nimesoma, ni kama amekata. Kile unapangiwa, kama unapangiwa kukuliwa kimaisha yako iishe. Mapenzi, ai, mapenzi hata huwezi elewa ni aje. Huwezi elewa inaendagaje mapenzi. Hujui.
Hujui vile inaenda.
Mapenzi si sentensi ati uisome. Hapana. Hapana. Si sentensi uisome. Ni kitu inaingia ndani. Lakini sijui huyo mke, sijui nitamwambiaje.
Hujui vile
Sijui huyo bibi yangu, sijui nafanyaje. Sijui nitafanyaje.
Sawa, haina shida. Your decision it's you. Wewe ukisikia utarudi huko, wewe uende Kamiti ni sawa, we have no issue. Unajua mapenzi kikuongoza, you do what the love tells you, but be wise na usiregret ati nimekuja hapa nimewasimamisha, nimefanya hamjakosana, si mimi nimefanya mkosane. Mimi ni Mungu tu ni kama amenitumia nikakuja ukajua ukweli. So Unaweza ona kama okay, according to you, vile tumemanage kufichua siri, tumefanya kitu poa ama nimekosea kusomea hizo message?
Umenisaidia. Umenisaidia juu singejua. Na nimesoma na yangu.
Na lisemalo lipo.
Lipo.
Because if you had listened to people earlier, ungekuwa, but you said we were blinded with mapenzi.
Ingekuwa better.
Hatuwezi, wacha nikwambie, mtu akipenda mtu hata uambiwe sijui anakaanga hivyo, unasema mimi hapana, it's all about love. If I love this person, let me focus with this person. But nipo kusikiza watu.
Kweli.
Juu hakuna vile ati kila mtu hakutakii mazuri, haiwezi.
Ni kweli.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Sawa, pole sana kwa hilo jambo. Na my last question ama advice ingekuwa, let's assume that hujajua ukweli sahi, bado ungesema neighbor wanakutakia mabaya? Ni wivu?
Kulinga
Juu according to the way you started, like ulikuwa unasema maybe ni wivu.
Lakini sasa nimekubali, nimejua ni kweli.
Okay.
Nimejua ni kweli.
Utaenda aje? Umedecide utafanya nini before we release you?
Wacha niende hivi. Niende nijue ameenda wapi. Nikijua ameenda wapi, sasa mi niamue na mawazo yangu.
So it's like if you go, we talk, if akaweza kupea opportunity to be back together.
Siwezi. Siwezi. Na ninamfuta hapo hapo.
Sawa, haina shida. We gonna release you and we pray that God will show you a way and you make the wise decision. Si ni kwaya? Sawa basi, tumefurahia time yenye tumekuwa na wewe na mambo itakuwa tu sawa.
Asante.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.